Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimekuwa viki happen nyuma ya pazia kwa asilimia kubwa sana au chini ya kapeti. Na leo bwana, ni issue ambayo ikiwa inahusu familia ya Diamond Platnumz, na nikizungumzia familia ya Diamond Platnumz basi nazungumzia watu ambao ni wa karibu sana na Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz, as you know kwamba ni moja kati ya watu ambao kwa hivi sasa kulingana na mafanikio yake makubwa ambayo yuko nayo, basi familia yake pia inakuwa ni kubwa zaidi kila siku. So yupo na mpenzi wake ambaye si mwingine bali ni Zuchu, mmoja kati ya watu ambao of course wamekuwa na impact kubwa sana kwenye mafanikio ya Diamond Platnumz mpaka hivi sasa. Lakini pia ukiachana na hapo, pia yuko na mamake mzazi ambaye anaitwa Sandra, lakini wengi wakimjua kwa jina la Mama Dangote. Lakini pia yupo Khadija Kopa ambaye of course huyu ni mamake na Zuchu na amekuwa ni mmoja kati ya superstar mkubwa sana ambaye of course anafanya vizuri sana katika industry music, hasa muziki wa taarab mpaka hivi sasa. So kuna issue ambayo imeweza kuhappen na hii of course imeweza kuacha midomo idadi kubwa ya watu, na wengi pia wameweza kushangazwa na hili jambo ambalo limeweza kutokea. Kumbuka kwamba hii ni familia ambayo of course wamekuwa ikionekana wako karibu sana kwa hivi sasa, kwa sababu Diamond Platnumz ametokea kumkubali mtoto Khadija Kopa au mtoto wa mamake na Zuchu ambaye ni Zuchu mwenyewe, na at the end of the day bwana Zuchu naye ametokea kumkubali Diamond Platnumz ambaye ni mtoto wa Sandra na wengi wakimjua kwa jina la Mama Dangote. So obviously ni kwamba hapo ndipo ambapo ndugu fulani unakuwa unatokea, lakini at the end of the day pia Zuchu anafanya kazi kwenye record label ambayo Diamond Platnumz ni mkurugenzi ambaye anaitwa Wasafi. So always ni kwamba kuna ukaribu mkubwa ambao uko katikati yao wakiwa kama family members. So chochote ambacho kinakuwa kina happen basi wanakuwa ni rahisi kuweza kukishare, lakini pia kuweza kupeana update mbili tatu, ili mwisho wa siku kuendelea kufanya vitu vizidi kuendelea kusonga kwa namna moja ama nyingine kila siku. Na at the end of the day bwana, tunakuwa tukiona mambo mengi sana kuweza kuibuka katikati yao, na hivi vitu vimekuwa vikiendelea kuleta impact ambayo inakuwa ni bora sana kwa wakati kama huu. So kuna issue ambayo imeweza kuibuka na hii of course imeweza kuacha midomo wazi idadi kubwa ya watu na kuweza kuwashangaza kwa asilimia kubwa sana, ikimuhusu direct huyu celebrity ambaye si mwingine ambaye ni Zuchu, ambaye of course kwa kipindi cha muda mrefu amekuwa akiendelea kuonyesha interest kubwa sana kuhitaji kuweza kuwa ni mke wa Diamond Platnumz. Lakini nje ya kuwa mke tu wa Diamond Platnumz, amekuwa akiwish kuhitaji kupata watoto, kujenga familia na vitu kama hivyo, na ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikisumbua sana akili yake kwa kipindi cha muda mrefu, na amekuwa akikishare pia kwa mamake mzazi ambaye of course ni Khadija Kopa, na mara nyingi imekuwa ikionekana pia kuna vizuizi ambavyo vipo hapa katikati, na moja kati ya vizuizi basi ni mamake na Diamond Platnumz ambaye anaitwa Sandra, na wengi wakimjua kama Mama Dangote, kwa sababu yeye amekuwa akimchukulia kama Zuchu bwana ni mwanamke ambaye of course amekuja kwa Diamond Platnumz kutokana na mafanikio yake makubwa ambayo yuko nayo, lakini pia fame ambayo yuko nayo na vitu kama hivyo, vibunda ambavyo yuko navyo vimekuwa vikimvutia sana yeye kutaka kuja na vitu kama hivyo. So amekuwa akitengeneza mazingira magumu ya kuweza kuhakikisha kwamba Zuchu hapati hizo chance na vitu kama hivyo, japokuwa amemtengenezea mazingira ya majaribu mengi sana kutaka kumpima ile imani yake, lakini at the end of the day amekuja kugundua kwamba nia na madhubuti ya Zuchu yako wapi. That's why ameweza kuachia na kuweza kutoa tu baraka au blessing fulani hivi kwamba issue iweze kunyooka na vitu kama hivyo. So jambo hili limezidi kwenda viral na kuweza kufika katika level ambayo imekuwa ni ya hali ya juu sana, na idadi kubwa ya watu wamezidi kuiangalia katika namna ambayo imekuwa ni ya hali ya juu sana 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 kila siku, kwa sababu imezidi kupata attention kwa kiasi kikubwa sana mpaka hivi sasa. So Zuchu bwana, baada ya kuweza kuona kwamba ili swala lake linazidi kufika katika level ya hali juu ya kuweza kupata mtoto na vitu kama hivyo, akaweza kumshirikisha mamake mzazi wa kwake ambaye anaitwa Khadija Kopa kuweka wazi kwamba kuna kitu ambacho kimekuwa kikimsumbua sana na kumpa stress katika level ya hali juu, na hichi kimeendelea kumfanya kumtengenezea mazingira ambayo yanazidi kumfanya yeye bwana kuweza kuhisi kwamba anahitaji kufika katika level za hali juu sana za kuwepo mama bora kwa hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.
So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, baada ya Zuchu sasa kuweza kufunguka ukweli wote kwamba yupo na mimba ya Diamond Platnumz, na ujumbe huu ukaweza kumfikia mamake mzazi ambaye anaitwa Khadija Kopa, na of course umeweza kuchukua hatamu kwelikweli, kwa sababu mamake alikuwa anasubiria muda mrefu sana kuweza kupata mjukuu na kuweza kuhitaji mtoto ambaye of course atamuita angalau bibi na vitu kama hivyo. Aliweza kumiss sana vitu kama hivi, so kuweza kupata taarifa kama hizi of course zimeweza kumpa furaha kubwa sana na kuweza kumfanya pia aweze kufikiria katika level hadi juu sana na kuweza kujihisi mtu wa tofauti kwa kiasi kikubwa sana mpaka hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda mpaka hivi sasa. So hii ni issue ambayo inazidi kwenda viral na kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii.